Safari ya kuitafuta robo fainali ni kama sasa inafifia hivi, kiza kinaingia, ni kama kibatali kimewashiwa karibu na mwambao wa bahari. Ilikuwa muondoke na alama moja Marrakesh nchini Morocco dhidi ya Wydad, lakini dakika za nyongeza zinakwenda kuharibu matokeo na kusababisha Wydad kupanda kwa alama kwa gepu ya hatua moja, kwa maana ninyi kushuka chini, yeye kuja pale kwenye nafasi ya tatu. Mechi ya marejeano, unaona Simba ikienda kupata matokeo,
Simba mechi yake ngumu ni hii hapa tu na Wydad Casablanca.
ndio mechi ngumu pekee
Ndio mechi ngumu. Umeelewa? Yaani Simba ukimwona kashinda, sawa, ujue kashinda robo finali.
Benjamin Mkapa.
Kwa sababu tukishashinda hapa tutakuwa na tano.
Naam,
Tunatoka tunaenda na ASEC. Wakati huo ASEC atakuwa tayari ashafuzu. Sababu Jwaneng Galaxy kwake kampiga 2-0 kule, hata akitoa naye sare tu au akimfunga tayari ASEC ameshafanya nini? Ameshafuzu. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza na ASEC, ASEC watakuwa wapo katika ile morali ya kusema kwamba kuna kitu anakitafuta. Na ASEC hata kama atakuwa anatafuta kitu na Simba, kwa Simba hii ya Benchika. Ule mpira uliopigwa na Wydad kule ASEC, ule mpira huwezi. ASEC hawezi kumfunga Simba. Tunaenda kuchukua pointi 3 pale pale au tunaenda kuchukua sare kwake. Kwa hiyo tukirudi hapa tunamaliza na Jwaneng Galaxy tayari tunakuwa tayari tushafuzu. Kwa mimi kwenda robo finali mimi mwenyewe sifikirii. Yaani mimi ninachokifikiria kutoka robo kwenda nusu ndio akili yangu sasa hivi ilipo.
ndo target.
Lakini robo Simba lazima iende. Simba ni timu kubwa. Simba ana uwezo akipotea anajua ajirudishe vipi mchezoni. Tofauti na ndugu zetu wa upande wa pili. Nakumbuka mwaka jana. Mwaka jana Simba tulipotea. Tumekwenda na Uloya tumepigwa ngapi? 1-0. Tumekuja hapa kwa Mkapa toki mtu tukatua 3 na Raja Casablanca. Tukawa tushapoteza pointi 6. Simba akajipanga akatumia mechi ngapi?
Tatu.
3 kwenda robo finali.
Vipers pale nyumbani,
Vipers 2 tunachukua pointi 6 nje ndani, tunakuja hapa tunamsubiria Uloya tunampiga goli 7. Tayari tunaenda robo finali. Na scenario niliwaulizaga mimi huko nyuma. Yanga akikutana na scenario kama hilo mkuta Simba mwaka jana ataweza kuimudu? Umeona imemkuta kashindwa. Kashapoteza pointi 4, kafungwa ugenini goli 3-0. Karudi hapa katoa sare nyumbani na National. Nenda kamgeuze Medeama nje ndani, kaweza?
lakini naye anasema ana kisasi atakachokuja kulipa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya huyo huyo Medeama.
Ndio ushatoa sare kule. Yanga hata kama atamfunga Medeama, atamfunga Belouizdad, si atakuwa na pointi 8.
Yeah.
Wakati huo National ana pointi ngapi? Yaani Yanga hawezi kwenda robo mpaka akapate sare pale wapi? Cairo Stadium. Na mechi imehamishwa yaani zidi ya Al Ahly.
Dhidi ya Al Ahly.
Yanga anatakiwa akapate sare Egypt ndio aende robo finali. Uwezo wa kutoa robo nani sare anao. Mwaka gani alishawahi kutoa sare?
Wanasema waliweza kupita pale dhidi ya Club Africain nyumbani kwao na kupita hatua ya robo finali
Kaka, klabu Africain ni klabu namba ngapi barani Afrika
kwa ubora.
kwa ubora? Siko amia huko. Sasa wao wanazungumzia timu namba 1 barani Afrika. Yanga anaweza kwenda kupata sare pale, yeye Simba. Hivi vitu anaweza kuvifanya Simba. Simba ni timu kubwa, ina experience. Umeelewa? Kwanza Simba ilikuwa na mwalimu ambaye ni objective na ana experience. Kipindi kile Robertinho ndo tumeenda kupata sare pale Cairo. Alafu Simba ina wachezaji wenye experience kubwa. Unapozungumzia kina Tshabalala, kina Kapombe, ushakutana na National mara kibao. Umeelewa? Kama kashindwa kupata point hapa kwa Mkapa, hawezi kwenda kupata sare kule. Yaani National anahitaji jambo lake. Na unapocheza na National pindi anapohitaji point kwamba yeye afuzu. Uchezi na National peke yake, unacheza mpaka na CAF.
Eh?
Ala.
Akiwa anataka matokeo
Unacheza mpaka na CAF. Yaani CAF wenyewe wako, wewe unakumbuka National mwaka juzi. Unaweza kuniambia alitumia kigezo na Egypt CAF alitumia kigezo gani kuichukua National Al Ahly kuipeleka klabu bingwa ikiwa imeshika nafasi ya 3 na itakuwa iende shirikisho?
hapo mimi na wewe tunapaswa kujiuliza maswali.
Umeelewa? Lakini Piramidi kashika nafasi ya pili katolewa. Kachukuliwa National aloshika nafasi ya 3 kapelekwa wapi? Huyu ndo alobeba mpira wa Afrika. Umeelewa? Huyu ndo alobeba mpira wa Afrika. Na alafu sasa Yanga ana bahati mbaya anakutana na National wakati kasharudi kucheza klabu bingwa wa dunia. Yaani ana experience kubwa. Katoka kucheza na Man City, leo anakuja kukutana na Yanga.
Yanga ni kama
Katoka kucheza na River Plate, katoka kucheza na Boca Junior, leo ndo anakuja anakutana na Yanga. Santos leo ndo anakuja anamkutanisha na Yanga. Kwa hiyo ina maana tayari National atakuwa kwenye ubora wake.
Alafu Yanga anatakiwa akapate sare pale Egypt, yeye ndo aende. Kundi la Yanga gumu. Hata mfunge kwanza, kumfunga Belouizdad hapa ngumu.
Haliwezekani hilo jambo.
Ikiwa National kashindwa kupata pointi 3 nyumbani kwake ndani ya Cairo Stadium na Belouizdad. Yaani Belouizdad ameenda pale pale kwa National Cairo, ameenda amepata sare. Yanga wao umepigwa goli 3 na Belouizdad. Ataweza kumfunga Belouizdad hapo? Yaani mimi mtihani wa Yanga mkubwa uko kwa Belouizdad.
Anasema akimfunga hapa US Monastir sembuse Belouizdad.
Monastir anashika nafasi ya ngapi? Unaelewa? Unapozungumzia Belouizdad unazungumzia timu namba 8 au namba 9 barani Afrika kwa ubora.
Ubora.
Monastir namba ngapi?
Lakini kilenki wao wako juu ya Belouizdad.
Nani?
Yanga.
Ah, yawe Belouizdad namba 9. Belouizdad ni timu namba 9 barani Afrika. Umeelewa? Yanga ni timu ya namba 16 si 18. Ni vitu viwili tofauti.
Ardhi na mbingu
Kwa hiyo mimi ninaona kabisa Yanga kajitahidi hapa, anapata sare hapa hapa kwa Mkapa Belouizdad.
dhidi ya Belouizdad.
Zidi ya Belouizdad.
Kundi lao lenyewe ni gumu zaidi ya kundi lenu.
Yaani kundi la Yanga ni gumu. Na ugumu wa kundi la Yanga sio kundi la Yanga ni gumu kwa wale wote. Kundi la Yanga ni gumu kwa Yanga.
Lakini wao
Lakini sio Belouizdad wala National.
walikuwa wakisema wanamtaka huyo Ahli wakutane naye ambaye Simba kakutana naye na akashindwa kupata matokeo.
Hasa watu wa propaganda. So walisema National Ali unga. Unga sulu amepelekewa, koroga uji unywe, kanywa. Si matokeo yake kavimbirwa.
Umeshindikana au umetoka mbichi?
Umeelewa? Kwa sababu umetoka mbichi sasa, wewe uji ukishatoka mbichi ukishaunywa lazima upate mtapia mlo. Kwa sababu Yanga wakati Simba anatoa sare na National. Unajua kitu chochote kikishakutana na Simba unaambua mbovu. Si unaona Wydad wanaambua mbovu Wydad. Jwaneng Galaxy kamfunga Wydad, kakutana na Simba katoa sare nyumbani kwake. Anaambua Jwaneng Galaxy naye mbovu. Kwa hiyo chochote kitakachokutana na Simba ni kibovu. National mbovu, lakini National ndio timu namba 1 barani Afrika. Si ndio timu ndio mfalme wetu juzi sikapoa tuzo ya klabu bora barani Afrika. Na Pesau ndio mchezaji bora, ndio MVP wa Afrika kwa mashindano yetu ya Afrika ndani.
Bora.
Kwa hiyo hizi ni propaganda zao tu. Walimuona mbovu, matokeo yake ndio vile. Wamekuja wamepata sare hapa hapa kwa Mkapa. Sisi tumeenda kupata sare Misri. Aende akapata sare Misri. Kwa mimi naiona Yanga kwenda kufuzu robo finali ngumu. Na nitakuwa mtu wa kwanza mimi kuvaa jezi ya Yanga hata siku tatu kama ataenda robo finali.
Na utakuwa
Ndio mtu wa kwanza nitavaa jezi ya Yanga, nitaenda kuwapokea pale. Sio atakuwa wanatokea Egypt wakiwa wamefuzu. Mimi navaa jezi ya Yanga naenda kushangilia Yanga pale siku tatu.
JB, ukumbuke pia ulitoa ahadi kwenye dabi na ukasema utavaa siku nzima kwa
Nakwambiaje? Nakwambiaje mimi nitavaa jezi ya Yanga. Kwenye dabi mimi sikutoa ahadi.
ulitoa ahadi kwenye ule utabiri ambao tuliufanya.
Sikutoa ahadi. Kwenye dabi nilitoa ahadi, nilimpa Lina Yanga 50,000 na nikampa 50,000 yake. Yeye aliweka ahadi mimi nitamuoa nikimfunga na mimi akinifunga nitampa 50,000, nimempa 50,000 yake.
Kweli ungemuoa
Lakini kwa hii Yanga akienda robo, tafuta kwenye TV ya PM1. Nimeweka ahadi nitabadilika, nitakuwa Yanga
wakipita kwenda robo.
wakienda robo. Umeelewa?
Langu la mwisho naomba kumalizia. Benchika mwalimu toka amefika Chama ni anaanzia benchi. Ameamini kuanza na William Andre Onana kwa maana ya kwamba kile alichokionyesha kwenye uwanja wa mazoezi kimekidhi kumdhihirishia kwamba anastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Tumeona reaction ya wanasimba pindi Chama anapokuwa akianzia benchi jinsi inavyokuwa, lakini na safarini kama mmepoa ni vile mmekubaliana na mwalimu Benchika.
Hapana, unajua kule ile mifumo ni ya ugenini. Mechi zile mbili Benchika zote zikacheza mechi ugenini.
Ugenini na
Kacheza na Jwaneng Galaxy, kaanza na Onana, kacheza na Wydad, kaanza na Onana. Ile ni mifumo ya ugenini. Chama sio mzuri kwa kukaba. Ile mechi ilikuwa inahitaji watu accelerate, up down, up down. Yaani nenda rudi, nenda rudi. Chama ni mtu ambaye anatakiwa akae mbele kule. Kwa mechi kama ya hapa. Hii mechi hapa lazima aanze naye. Sawa, kwa sababu hii mechi tunahitaji tushambulie sawa zaidi kuliko kufanya nini? Kudefense, kwa sababu tunahitaji matokeo ya point 3 ni lazima. Kwa matumizi ya nafasi, na hata Chama alivyoingia na wale Jwaneng Galaxy umeona akagongesha mwamba. Na hata alivyoingia na Wydad umeona akatengeneza nafasi. Kwa hiyo Chama ni mtu wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kwa mechi hapa, kwa sababu ni mfumo utakaotumika hapa tofauti na kule. Mimi naona kabisa hapa Chama anakuja kuanza naye. Lakini sio kama Chama kakaa benchi kwa sababu ya ubora, au mwalimu mfumo wake, mifumo ya kule ni ilikuwa ni mifumo ya kuzuia zaidi. Tunazuia huku tunafanya nini?
mshambulizi.
Tunahitaji matokeo. Kwa ndio maana akamtumia Onana. Lakini mechi hapa nadhani lazima ataanza na nani? Na Chama akiwa kama namba 10.
Lipi unao la kuambia? Mnaanza mchezo hapa 19 Disemba, unaambia nini?
Kikubwa mashabiki tujitokeze kwa wingi, twende tukasupport timu yetu, na hamasa zimeanza, zimezinduliwa tangu jana, na msemo wetu kama kawaida hapa, you can't say over until it's over. Huwezi kusema imeisha mpaka ifanye nini?
Kaishi
Iishe. Never. Mimi naongezea kitu kingine. Sawa eh? Naongezea kitu kingine. Hii ni sawa sawa na do or die. Unaelewa eh? Yaani ni kufa kupona mechi hii na Wydad. Au never give up. Usikate nini tamaa.
tamaa.
Umeelewa eh? Kwa hiyo hii misemo miwili au mitatu ndio inayokwenda na slogan ya nini ya hii mechi. Kwa mimi Ahmed Ally nampongeza, nampa big up jana kwenye press amezindua hamasa za mechi hii na msemo wetu tulioenda nao, you can't say over until it's over. Mimi naongezea hapa never give up. Yaani usije ukakata nini? Ukakata tamaa. Always you must compete. Lazima ufanye nini? Upambane. Yaani kikubwa hapa kwa wachezaji lazima wajicommit. Sawa, watoe commitment. Wapambane ili kuweza kuipambania timu iweze kutinga hatua ya robo finali. Kwa mashabiki lazima tujitokeze kwa wingi, tununue tiketi zetu, twende tukaujaze uwanja. Regardless mechi inachezwa saa 10 na siku ya nini ya Jumanne ni siku ya kazi, lakini moja kwa moja funga biashara yako, omba ruhusa kazini. Hii ni shughuli ya kitaifa. Sisi ndio tutakaobeba Watanzania milioni 70 tutakaoweka mabegani, sio Yanga. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, na uongozi nao uwe makini katika kuplani mechi yao na kuisimamia mechi. Mimi sina la zaidi.